Kwa sababu ya wachezaji. Nyumbani wa Yanga ni kwa sababu ya historia ya klabu yenyewe. Waasisi wa kwanza kabisa wa klabu yetu asili yao iko Zanzibar. Kwa hiyo ni ngumu sana kuitofautisha Zanzibar na Yanga. Ni ngumu kuitofautisha, hautokani na Mudathir au Shahada. Nyumbani wa Young Africans hapa watokana na waasisi wa klabu yetu. Kwa sisi hapa tumekuja nyumbani kwetu, nyumbani kwa babu yetu, nyumbani kwa baba yetu, nyumbani kwa waasisi wetu. Hapa ndipo ambako asili ya Young Africans ipo hapa. Tunaye mwanachama wetu mkongwe kabisa hapa, mama yetu Fatuma Karume, bibi yetu yuko hapa, na tunaamini furaha yake ni kuiona Yanga yake imekuja hapa, vijana wake wako hapa na wanakuja kumpa furaha. Kwa hiyo hiyo inatosha kutusukuma kushinda kwa ajili ya asili, kwa ajili ya babu mababa ambao walipambana kwa ajili ya klabu yetu ya Young Africans kutokea hapa Zanzibar. Hii tu ya fainali, yani zaidi ya fainali. Ni mchezo ambao stori zote za nyuma, tumeshinda ubingwa, sijui tumeshinda mechi ngapi, tumeziacha. Stori ambayo tuko nayo hapa ni sisi na Azam, basi ndio tuko nayo hapa. Sisi tunawaona Azam ni kama wakubwa wenzetu ambao kwenye ligi tumefanya nao vizuri, tumekwenda nao kwenye michuano ya kimataifa. Kwa lazima tuingie nao kikubwa, tuingie nao kwa akili zote, tutapata matokeo mazuri. Nimwambie wana Yanga sehemu zote ambako wapo, kesho sio mechi ya fainali, kesho ni mechi ya heshima kwa Young Africans. Fainali itakuja wakati tushafanya mabalaa yetu na kuwa kombe letu, lakini kesho cha kwanza ni mechi ya heshima. Kwa hiyo tutaingia hapa kikubwa kwa tahadhari zote. Hatujiamini, lakini tunaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri kutokana na mabadiliko tunayofanya, lakini pia nimeona umakini na utayari wa wachezaji wetu ambao wako nao, plus support kubwa ambayo wanachama na mashabiki wako. Mashabiki hapa wamesio Dar es Salaam, mmezoea kutoka Dar es Salaam wanapanda boti wanakuja. Wako mashabiki hapa wametoka Mwanza, wametoka Shinyanga kwa ajili tu ya mchezo huu. Kwa maana yake mchezo huu wana Yanga mchezo kwa umakini mkubwa, wametoka sehemu mbalimbali kuja kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo issue ya kujiamini, si mechi iliyopita tumeshaifunga. Kesho ni mchezo wa heshima kwa ajili ya Yanga.
Kisasi kitalipwa.
Kisasi na Azam hatuna kisasi nao kabisa, tunataka tu heshima yetu basi. Heshima tu ndio tunataka siku ya kesho, hatuna kisasi nao. Kesho nikwambia, kesho jua uzuri, kesho jua itapotea, itaondoka, afu taa zitawaka, taa zikiwashwa sasa tabakia watu 22 pale kwenye pitch, ndio wataiona Yanga inafananaje kesho. Sio mbali, tuombee tu hai, tulale tuamke kesho inshallah.
Ulitabiri goli 10 kwenye ligi, huku unatabiri goli ngapi kesho?
Hawa unajua, ndio maana naambia ni sisi, sitaki kuzungumzia masuala sio magoli, sijui kufanya fanyaje, tunataka heshima. Yaani kuna watu tushawatamkiaga huko nyuma, tunatafuta heshima, tukipata heshima yetu. Na sasa tunawaambia Azam, kesho tunataka heshima yetu kama Yanga. Basi.